Siku moja baada ya majaji wa mahakama ya ICC kuruhusu upande wa mashtaka kutumia ushahidi uliokanwa na baadhi ya mashahidi katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto, wabunge wa mrengo wa Jubilee wamejitokeza kulaani uamuzi huo.
In this particular case, we go for the accused first. We go for the deputy president first, and then we go to look for evidence to try to fix him. And I think that's the problem with this case.
It has never happened where a witness has said, I was coached, I was paid, I was part of a system that was choreographed to fix the deputy president and the president so that they don't participate in 2013 general elections. The same witnesses who confess that on camera and who have refused to appear before the ICC, their statements are being used as evidence in the case against the deputy president. This is why we are saying the ICC is a political court.
Wabunge hao wameapa kusimama na naibu wa rais, wakisisitiza kuwa mienendo ya ICC inalenga kusambaratisha serikali ya Jubilee.
Sasa ile wamelete ni kutugawanya kwa kutumia matapeli, wakora, waizi na vibaraka zao hapa nchi.
Wakati wa kesi hiyo, kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda alifahamisha majaji hao kuhusiana na uwepo wa njama na mpango wa kuwashawishi mashahidi wa upande wa mashtaka kutupilia mbali ushahidi wao kwa kuwatisha au kwa kuwahonga.
The object and purpose of the provision.
Hatua hiyo ya mahakama itasambaratisha mpango wa upande wa utetezi kutaka mahakama ya ICC kutangaza kuwa hawana kesi ya kujibu. Vincent Odur, QTV.